Kimetuleta leo Mheshimiwa Rais ni kitu kikubwa katika historia ya visiwa vya Zanzibar. Mpira sasa umebadilika kabisa, tofauti na zamani. Hiki kinachofanyika leo ndiyo dunia ya sasa tunapotaka kwenda kwenye football. Na nichukue fursa hii kuwapongeza, nikianza na Wizara ya Michezo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwapongeze pia ZFF kwa jitihada kubwa ambazo mnazifanya, na niwapongeze pia mabingwa wa CECAFA, timu yetu ya Zanzibar ambayo juzi iliweza kutawazwa kwa mabingwa. Mheshimiwa Rais, salamu zangu zitakuwa fupi, na hizi salamu nimezielekeza sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwenye ZFF na Wizara ya Michezo. Hiki kinachofanyika leo ni mwanzo mzuri wa kutransform football kutoka kwenye amateur kwenda kwenye professionalism. Niwapongeze sana. Leo tunaona Zanzibar inaitambulisha jezi rasmi ya timu ya taifa. Hapo nyuma wako watu wengi waliweza kunufaika na utambulisho wa jezi kama hizi ambao haukuwa rasmi na wakajinufaisha wao. Leo officially Zanzibar ikitambulisha jezi hizi, hatutakuwa tuna mbadala wa zaidi ya jezi hizi ambazo zimetambulishwa. Lakini sio tu hivyo, inakwenda kufungua milango ya kibiashara itakayoweza kuinufaisha football ya Zanzibar. Hapo awali mafanikio ya jezi hii yalikuwa yanakwenda kwa watu binafsi, lakini sasa tunairasmisha rasmi na kuipeleka kwenye mamlaka zinazohusika na mpira. ZFF mna kazi kubwa ya kuhakikisha mna streamline mapato yanayotokana na jezi hizi ili kuinufaisha Zanzibar na sio mtu binafsi. Eneo la pili, nichukue fursa hii kumpongeza Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi hii. Hapo zamani watu walikuwa wanachanganya rangi, kwamba leo serikali ya Zanzibar au ya Tanzania jezi zake ni kijani, njano, bluu na nyeusi, basi wanatafuta tu vitambaa vinavyofanana na hizo rangi. Lakini leo transformation ambayo imefanyika kwenye football, hakuna jezi inatengenezwa bila kuwa na theme. Lazima kuwa kuna design concept nyuma yake, na hiyo inaongeza sababu ya mtu kununua jezi. Hapo awali vitambaa tu vikichanganywa huoni sababu ya kununua, lakini leo wabunifu wameanza kufanya kazi, tuzione sasa hizo jezi, na sheria tutakuwa tayari kusikiliza nini kipo katika nyuma ya design concept ya jezi hii, na hiyo ndio inaweza kuwa turning point ya watu kununua jezi. Kwa hiyo nikupongeze na Mheshimiwa Rais, huyu ni zao la kuaminiwa kwa vijana wa Tanzania. Young Africans Sports Club ilimwamini Sheria Ngowi, ikampa nafasi ya kudesign jezi na mabadiliko yakatokea. Mheshimiwa Rais, leo tunavyozungumza, Young Africans inakusanya shilingi bilioni 1.5 kwenye mauzo ya jezi kwa mwaka, na hii ni kwa sababu ya ubunifu, na ubunifu huo ukaleta tija ya kibiashara. Tumewasikia CRDB hapa wanaunga mkono jitihada kubwa za uzinduzi wa jezi, niwapongeze sana CRDB. Lakini twende kwenye hatua inayofuata sasa, tuongeze thamani katika jezi hii ili sasa Mzanzibari awe tayari kuivaa jezi, na tuache kutengeneza zile pirates na copy ili mapato yakainufaishe football ya nchi hii. Nishukuru sana kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, na niwapongeze sana mlioandaa hafla hii, nawatakia kila la kheri, na inshallah kwa maendeleo ambayo tunaona kupitia rais wetu Dr. Mwinyi, football ya nchi hii na especially visiwa vya Zanzibar vitakuwa maradufu. Asante sana.
Dr. Mwinyi oye! Yanga oye! Na Simba je? Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kama ambavyo tumemsikia mwenyekiti wa vilabu, maelezo ambayo ameyatoa ni ushuhuda na yale ambayo amesema Mheshimiwa Rais kwamba Sasa unaenda kuendeleza kuinakshi historia ambayo umeianzisha. Mheshimiwa Rais, sote ni mashuhuda. Umekuwa na maagizo mbalimbali na maelekezo mbalimbali kupitia miongozo mbalimbali na wewe mwenyewe kutaka kuona kwamba sekta mbalimbali hapa nchini zinafanya vizuri kwa maendeleo na kukoleza uchumi wa nchi, na haya yote tumekuwa tukishuhudia. Lakini leo Mheshimiwa Rais, tukiwa kwenye tukio hili muhimu na adhimu sana ambalo linaandika historia nyingine kwa nchi yetu ambayo tokea ambayo tumeanza muda mrefu nchi yetu hatujawahi kusikia kwamba tukizindua jezi hii. Lakini Mheshimiwa Rais, ulipowateua mawaziri uliwapa maelekezo au ulitupa maelekezo mbalimbali, kila mmoja kwa eneo lake. Mheshimiwa, Wizara ya Habari, lile jambo la ubunifu na mambo mengine, Mheshimiwa, tumeiona, tumeshuhudia hamasa mbalimbali kwa maelekezo yako, lakini vile vile na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa umeufanya. Haya yote tunasema kwamba vuguvugu ambalo la kimichezo ambalo linaonekana katika nchi yetu, Mheshimiwa, ni makusudi na maelekezo ambayo umeyatoa. Mheshimiwa, tumeona ujenzi wa miradi mikubwa ya viwanja vya michezo, lakini namna unavyozipa support timu zetu za Zanzibar kuona kwamba nazo kwa hamasa yako Mheshimiwa Rais zinaendelea kufanya vizuri sana. Na sasa tumeshuhudia hatushiriki tena tu, lakini matokeo ya ushiriki tunayaona. Mheshimiwa, na mimi nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wanaendelea kuisupport jitihada zako na serikali yako katika wizara hii ya michezo, habari pamoja na utamaduni na mambo mengine. Mheshimiwa, kwa kweli nikubaliane na wenzangu kwamba wizara hii watendaji ambao umewateua wanaendelea kufanya kazi nzuri, wakiwemo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wale wote ambao wako ndani ya wizara hii. Tunashuhudia Mheshimiwa, kazi inafanyika vizuri. Mheshimiwa, leo tuko katika zoezi hili ambalo tukio hili la uzinduzi wa jezi. Mheshimiwa, jezi hii tunaamini kwamba tutakapoizindua kama vile ambavyo ametueleza ndugu yetu mwenyekiti kwamba Zanzibar tutakuwa na jezi, lakini Wizara ya Habari itaendelea kuisimamia jezi hii iweze kuwa endelevu, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Mheshimiwa, tutahakikisha kwamba jezi hizi baada ya kuona kwamba muonekano wake, tutaendelea kufanya jitihada kuendelea kuhamasisha, lakini na kuisimamia viwango vyake na kuhakikisha kwamba biashara hii haiturudishi kule ambako tulitokea. Kwa hiyo Mheshimiwa, ninachotaka kusema ni kwamba kuhakikishie kwa niaba ya Waziri wa Habari, naomba Mheshimiwa tuungane na jitihada ambazo na maelekezo yako, na haya yote yanatokana na miongozo, lakini vile vile kuitendea haki na kwa weledi mkubwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, tuendelee kukutia moyo sisi kama Wizara ya Habari pamoja na wananchi na wadau wetu na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa, tutaendelea kukuunga mkono kwa jitihada zako zote ambazo unaendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba nchi yetu inakaa kwenye ramani ya michezo, na mwisho wa siku tuende kuona ajira kwa vijana zinaongezeka, lakini vile vile na pato la nchi na kukaa kwenye ramani ya kimataifa katika medani ya kimichezo. Mheshimiwa Rais, leo mimi sitaki kuhutubia, sio nafasi yangu, lakini isipokuwa tu Mheshimiwa kwenye wizara nyingine ambazo tumetupa majukumu. Mheshimiwa, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaenzi na tunasapoti michezo kwa kuzalisha chakula kwa wingi kwenye mazao, upatikanaji wa mazao ya kilimo, ili kusudi wachezaji wetu wawe na afya na hatimaye waendelee kulitimiza ile lengo ambalo limekusudiwa. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, sasa nikuombe wewe mwenyewe binafsi pamoja na mama yetu Mama Mariam Mwinyi, lakini vile vile na makamu wa rais wa ZFF pamoja na mdhamini mkuu wa CRDB. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, basi twende pale mbele kwa mujibu wa mwongozo tutakao tumepewa ili kusudi tufanyie tukio letu. Mheshimiwa, karibu sana, asante sana.
Wapiga picha tunawaomba tusimame kwenye AC.
Tusivuke pale kutokana na utaratibu. Na Mheshimiwa Rais, katika zoezi hilo waliotajwa tu Mheshimiwa, waliotajwa tu ndio watahusika pale, na tutahesabu Mheshimiwa Rais, tutahesabu kutoka 1 mpaka 3. Tukifika 3, Mheshimiwa utatuzindulia na halafu utaratibu huo mwingine utafuata. 2, 3. Asante Mheshimiwa Rais, wewe tunakuomba sasa Mheshimiwa Rais uje katika jukwaa, na waliobakia mama yetu Mama Mariam, mwakilishi wa CRDB pamoja na makamu wa rais wa ZFF, turejee katika maeneo yetu kwa utaratibu mwingine unaofuata. Ninaomba sasa wachezaji wetu tuje katika jukwaa. Naomba tuwapigie kofi kwa wingi tafadhali. Naomba tuwapigie kofi kwa wingi sana. Nimeshaanza kusikia huku Mheshimiwa Rais kuna lugha ile ya vijana wanasema ni unyama sana, maana yake ni nzuri sana. Nimeanza kusikia huku. Sasa Bwana Sheria Ngowi, naomba endelea.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mke wa Rais wa Zanzibar, viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Nimesimama hapa kama mbunifu wa mavazi kutoka Tanzania, naitwa Sheria Ngowi. Naomba nitoe maudhui kidogo ya jezi hizi. Tukianzia, hii ni jezi ya home au jezi ya nyumbani. Maudhui iliyopo katika jezi hii utaona ni rangi ya bluu ambayo imesimamia uchumi wa bluu. Ukitizama patterns utaona kuna ZNH ambayo inasimama kwa niaba ya Zanzibar Heroes. Pia ukitazama kola utaona kuna bendera ya Zanzibar, na pia ukitizama pembeni kuna mlango wa Zanzibar Doors, na ukifungua hivi utaona bendera yetu. Huu mlango tumetumia kama concept ya kuonyesha kwamba huu mlango ni simbo kubwa sana ya taifa letu la Zanzibar. Yoyote ambaye anakuja Zanzibar, hii ni gate of entry. Kwa hiyo ndio tumeitumia hapa. Hivyo hivyo imeenda kwenye kaptula, na ukitizama kwa nyuma utaona kuna neno Zanzibar, halafu kuna nyota mbili ambayo ni kwa ajili ya kisiwa cha Unguja na Pemba. Ukitizama kwenye soksi, bendera ya taifa letu la Zanzibar imeapia hapo. Hii ndio home kit. Ukija, hii ni tracksuit ambayo imeshika dhima nzima ya away kit au jezi ya ugenini. Pattern pamoja na details ni sawasawa na hii jezi ya nyumbani, lakini rangi hii ya kijani ambayo iko kwenye bendera yetu imewakilisha zao la mwani ambalo Mheshimiwa Rais umelisimamia kidete sana kuitangaza Zanzibar. Kwa hiyo kwenye kola utaona bendera yetu imesimama kwenye kola, na hii kwa mtu yote atavaa jezi hii au tracksuit hii asimame kifua mbele. Tukija Kwenye jezi ya tatu tunaita alternative kits. Hii jezi ni nyeupe, lakini ukitizama kuna maua ambayo yanawakilisha zao la karafuu. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais, hili zao la karafuu imekuwa ni simbo ya identity ya taifa letu la Zanzibar, na mpaka kwa una usemi unasema kisiwa cha karafuu kama identity kubwa kwa Zanzibar. Details ziko sawa sawa na jezi ya home and away kwenye hii. Na ya mwisho Mheshimiwa Rais ni jezi ambayo ni ya nne. Kwa kifupi, jezi za national teams zinatakiwa kuwa mbili Mheshimiwa Rais, lakini tuna historia kubwa ya kuelezea taifa letu la Zanzibar. Kwa hiyo tukatengeneza jezi nne ili tuweze kukamilisha historia hiyo. Kwenye hii nyeusi, hii inaitwa fan kit. Ukiona michoro hii ni michoro ambayo inawakilisha michoro kwenye milango ya Zanzibar, ndio tumeiweka kwenye jezi hii. Zanzibar do ile artwork ndio iko hapa. Pia ukitizama pia traditional na culture ya Wazanzibari ni kwamba wakina mama wanapaka zile hina kama urembo na suna. Kwa hiyo tumeiweka pia kwenye hii jezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii pia ni vazi rasmi la goalkeeper ambayo itakuwa ni njano na kijani. Kwa hiyo kwa kifupi Mheshimiwa Rais, hii ndio historia fupi na maudhui ya jezi hii. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, utaturidhia kidogo leo na utusamehe kidogo, tunabadilika badilika leo, maana leo tuko katika michezo kidogo. Labda tumuulize kaka yetu Sheria Ngowi, mbali ya utamaduni ambao umeueleza kuhusu kupaka hina na sunna, lakini nini hasa kusudio lako jingine kuweka ishara au alama hiyo ya hina, mbali na hiyo sunna na urembo kwa kina mama? Maana hiyo kinavaa kina baba, ulikusudia nini? Uchokozi tu kidogo.
Ni swali rahisi. Ni kwamba taifa letu halibagui kitu chochote. So tumedesign kwa sababu tunaongelea concept na theme ya nchi au vitu ambavyo ni vitambulisho kikubwa kwenye nchi yetu. Yeah.
Asante.
Okay. Naomba Mheshimiwa Rais ukiridhia, ningeomba wachezaji hawa waweze kutoka stejini waweze kuingia kwenye meza huko ili wageni waalikwa waweze kutest na kufeel the quality ya jezi hizi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Naomba tu bendi yetu tupigie muziki mwepesi mwepesi wakati vijana wetu wakiwa wanaendelea kupita katika maeneo. Naomba tujigawe, wengine kupita kushoto kulia, alafu tutarejea. Naomba tupige muziki mwepesi mwepesi. Tunaomba tuketi sasa, baadaye mgeni rasmi atakuja hapa, na kwa kweli tutakuwa na surprise kubwa mgeni rasmi atakaporejea hapa.
Kwa hakika ambacho kitaonekana hivi punde, wote tuliopo hapa hatuamini, na ni kitu cha aina yake. Kama hamniamini, tusubiri tuone. Sasa naomba wote kwa pamoja macho yetu yaangalie katika mlango mkuu ambao mgeni wetu rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliutumia alipoingia, lakini na hata hivi sasa pia anautumia tena kurudi tena baada ya kuondoka hivi punde. Na wote tuangalie kwa pamoja nini kitajitokeza ama nini ambacho ni cha tofauti nilichowaahidi. Oh, ni kweli. Je, huyu ndiye tena rais wetu wa Zanzibar au? Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli umependeza sana. Naomba tumpigie kofi tena kwa wingi sana tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Je, mmekubali kwamba mimi huwa sina baya? Nikiahidi huwa natekeleza. Mheshimiwa Rais, umependeza sana. Na leo naamini hapa mambo ni mazuri kweli kweli. Mheshimiwa Rais, kabla ya kitendo ambacho kinafuata, ilikuwa tumeulizwa hapa. Jezi tumeziona nzuri sana. Lakini je, kaka yetu Sheria Ngowi, wale watu wakubwa kidogo mirabaa saba kama sisi, ametuzingatia? Na kina baba Charles Hillary saizi yao zipo? Mheshimiwa Rais, naomba Mheshimiwa Rais, pamoja na wote tuliopo katika ukumbi huu, sasa macho yetu kwa pamoja yawe katika screen zetu ambazo tumeziandaa na iliyopo karibu na wewe ili kuangalia video fupi ambayo ni muhimu sana. Karibuni sana. Bibi na mabwana, naitambulisha kwenu rasmi jezi mpya ya mashujaa wetu Zanzibar Heroes. Na huyu hapa ni nahodha wetu.
Naomba tuirudie.
Mabibi na mabwana,
Naomba tuirudie. Kwa ladha hii, naomba tuirudie. Hii ikipelekwa mara moja utakuwa umetunyima uhondo. Lazima turudie. Kweli sio kweli? Turudie.
naitambulisha kwenu rasmi jezi mpya ya mashujaa wetu.
Strong. Mheshimiwa Waziri, inabidi ilikuwa iwekwe kama ni surprise, watu waangalie kwenye mitandao, tawarushia huko. Mheshimiwa Waziri, karibu ili umkaribishe mgeni rasmi tusikie kutoka kwake. Na Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako tutakuomba hapa Mheshimiwa Rais, kuna tukio jingine muhimu sana kubwa adhimu la uthibitisho kwamba kweli kipaji hichi unacho.
Mambo wa Mheshimiwa Rais, tuendelee kukushukuru sana kwamba leo umetukoleza katika tukio letu hili, na naamini matukio mbalimbali ambayo yametokea ni ushuhuda wa yale ambayo watu wanaendelea kuyasema na ambayo na wengine wameendelea kuyashuhudia. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo sasa na baada ya kuperform matukio hayo, tuendelee kukushukuru na Mungu akubariki na endelee kukutia nguvu, utuendelee kutufanyia mengine mazuri zaidi kwenye wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo sasa, kwa ruhusa yako na kwa heshima na taadhima, naomba Mheshimiwa uje mbele tayari kwa ajili ya kusikia nasaha ama maneno kutoka kwako. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante sana.
Asanteni sana. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Shamata, Waziri wa Kilimo, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab, watendaji wote wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, ndugu wanamichezo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa madhumuni ya kufanya uzinduzi rasmi wa jezi za timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, yaani Zanzibar Heroes. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wakiongozwa na waziri pamoja na katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika kusimamia maendeleo ya sekta ya michezo hapa nchini. Kwa mnasaba wa shughuli hii, kipekee ni ushukuru uongozi wa ZFF kupitia wizara kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu kwenye historia ya mpira wa miguu hapa Zanzibar. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, mkusanyiko wetu leo hapa ni ushahidi mwingine wa jitihada za serikali katika kukuza michezo nchini. Historia ambayo tunaiandika hapa leo ni matokeo ya kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa madhumuni ya kuimarisha sekta ya michezo hapa Zanzibar. Azma ya serikali yetu ni kuimarisha miundombinu ya michezo ili tupate kuiendeleza na kukuza vipaji vya wanamichezo wetu hapa nchini. Tayari serikali imeshafanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani, uwanja wa Gombani Pemba na ujenzi wa kiwanja cha Matumbaku kwa madhumuni ya kuimarisha michezo hapa Zanzibar.
Serikali pia inatarajia kujenga viwanja vya wilaya Unguja na Pemba, hatua ambayo itaongeza hamasa na uibuaji wa vipaji vya wanamichezo. Kwa hatua hizi, Zanzibar itakuwa na uwezo wa kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa kufuatia kuwepo kwa miundombinu hiyo ya kisasa ya michezo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sambamba na ujenzi wa viwanja vya kisasa, serikali inayo azma ya kufundisha makocha ili kuwaongezea umahiri na ujuzi wa michezo mbalimbali. Vile vile serikali inaendelea kuhamasisha uendelezaji na uanzishwaji wa akademia za michezo ili tuweze kupata wachezaji wazuri watakaoiwakilisha nchi yetu katika medani za kimataifa. Kwa hakika huu ni wakati mwafaka wa kujenga timu yetu ya taifa. Nitoe wito kwa taasisi binafsi na wadau wa michezo kushirikiana na serikali katika kuandaa timu bora ambazo zitatuwakilisha vyema kwenye mashindano ya michezo kikanda na kimataifa kwa kushinda na kupata medali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tupo hapa kwa madhumuni ya kuzindua rasmi jezi za timu yetu ya taifa ya Zanzibar ambazo zimesimamiwa kikamilifu na Shirikisho la Mpira wa Miguu ZFF. Kwa hakika nimeridhika kuwa jezi hizi zimebuniwa vyema na zina viwango bora. Shukrani za pekee zimwendee mbunifu wetu maarufu Bwana Sheria Ngoi kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ubunifu wa jezi hizi. Lakini pia nafahamu kwamba benki ya CRDB ina mchango mkubwa katika kufanikisha kazi hii kama mdhamini mkuu. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru CRDB kwa kuona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za serikali kwenye michezo. Na hapa niseme kwamba CRDB mmekuwa wadau wetu wazuri, si kwenye michezo tu, katika sekta kadhaa. Asanteni sana. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, jezi hizi tunatakiwa tuzitumie katika mashindano ya kuiwakilisha nchi yetu ndani na nje ya nchi katika madaraja yote na kwa jinsia zote. Nafahamu kuna changamoto kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Zanzibar kutopata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano makubwa yanayoandaliwa na CAF kama vile mashindano ya AFCON. Serikali kupitia Wizara ya Michezo ikishirikiana na ZFF inaendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo na tunayo matumaini makubwa ya kufanikiwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, masuala ya haki miliki yamekuwa changamoto kubwa sana katika sekta ya biashara. Tumeona kuwa wenzetu wamepitia changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiitia hasara kubwa kwa wenye haki. Nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika kulinda bidhaa hizi ili manufaa yake yaweze kupatikana kwa kufikia lengo lililokusudiwa. Hivyo yoyote atakayebainika kufanya udanganyifu wa kuzalisha, kuuza au kusambaza jezi hizi mpya tunazozizindua bila ya ridhaa au kibali maalum kutoka ZFF, hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza tena Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na taasisi zake zikiwemo Idara ya Michezo na Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika kuhakikisha michezo inazidi kuimarika nchini. Nawashukuru kwa dhati Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa kufanya kazi kwa karibu na wizara hasa katika kukabiliana na changamoto zilizokuwa zikiukabili mpira wa miguu hapa Zanzibar. Napata faraja kuwa dalili za kuurejesha mpira hapa Zanzibar pale panapostahiki zimeanza kuonekana. Na kupongezeni sana. Baada ya kusema maneno haya, sasa napenda nitamke kwamba jezi za timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, yani Zanzibar Heroes, nimezizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais, kabla ya kurudi katika jukwaa, katika meza ya kiti chako, naomba tubakie katika jukwaa kuu kwa uthibitisho wa kile tulichokisema.
Mheshimiwa Rais, wakati ilipokuwa inachezwa ile video na ilipoonekana, wengine walisema hapana, haiwezekani Mheshimiwa Rais kuwa kweli anaweza kupiga danadana zile. Sasa nataka tuwathibitishe kwamba kweli una uwezo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nadhani nimethibitisha sasa kama ana uwezo, eh?